Amina, nilikuwa nakutafuta eh? Ukikaa na Zamira ni nini huwa mnaongea? Mna kazi ya kukaa na kuniongelea, mnamwongelea mwajiri ambaye amewapatia kazi. Nimewapatia kazi katika hii kampuni, wala hakuna mtu ambaye angewatizama mara mbili, na sasa mnakaa mnaniongelea tena, wewe unanitukana kabisa eh? Amina, kazi unaitaka? Kazi unaitaka Amina? Unajua mimi naitwa Madam HR eh? Au umesahau ni nani? Umesahau ulivyokuwa unakuja unajiliza, sasa hivi unanitukana eh? Unajua nguvu ambayo niko nayo katika hii kampuni? Unajua nguvu ya Madam HR eh? Ama umesimama tu hapa kama mkwaju? Yaani kwa sasa hivi ungetakuwa umeshaanguka chini na kuomba msamaha ukigaragara, kwa sababu nitakuondoa muda na wakati wowote ambao nataka mimi. Hivi wewe ndo mwajiri ama yule mtu mfupi? Unanitishia nini? Wenye kampuni wapo eh? Wewe unafikiri wewe ni mwenye kampuni? Wewe ni kama nani hadi? Wewe ni kivuli. Angalia watu ambao umeajiri katika hii kampuni. Wewe unafikiri Zamira na akili timamu? Unavyosema sasa umeajiri. Umeajiri nani? Zamira eh? Mbona watu wote ambao umeajiri mimi naona akili zao nyingi zimeshtuka. Ama walikuwa ni ndugu zako, ama unaukona Zamira eh? Vitu anavyofanya ni vya kitoto, vya kitoto, vya kitoto. Yaani saa nyingine ukimwambia ule mtu mfupi anaweza akatokota na usimwone huyo Zamira. Kama ni ndugu yako usimwone hapa ofisini. Alafu umekaa hapa unakuja unanitishia. Unanitishia kama nani? Unataka niogope? Sikiliza nikwambie. Mimi ukinifukuza kazi naenda kulia kwa mtu mfupi, si ndo boss? Mtu mfupi ndo boss. Uliniajiri ndio. Kwa hiyo ulitaka nifanyeje? Nikulambe viatu? Siwezi kulamba viatu mimi. Eh? Na hayo maviatu ambayo unavaa kuanzia Januari mpaka Disemba. Yaani wewe katika watu wote hapa ofisini. Hey. Ndo watu ambao wana nywele za Januari mpaka Disemba na kokoko za Januari mpaka Disemba. Yaani wewe kila kitu kinunua nahisi mpaka kitoboke. Kimalizike kabisa na kupauka, kikipauka bado kiko kwenye ngozi ya mwili. Haufikiri hata kidogo. Unapokuwa, mimi najua watu ambao wanaajiriwa kwenye kampuni wanakuwa na sifa fulani ya kufanya kazi katika ile kampuni. Lakini hapa mazebuka ni mengi. Mazebuka ni mengi. Amina, nimejionea vitu vingi sana. Kwa hiyo unataka kusemaje? Unataka kunifukuza kazi? Nifukuze? Nione nani ambaye atapika hiyo chai. Nione nani ambaye atafanya huo usafi kwa kumpelekesha namna hiyo. Mimi ni jembe, tena mwanamke na nusu. Au unafikiri kwamba Amina nikae hapa naanza kutetemeka tetemeka? Kweli kazi naitaka, lakini wadosi na wajua. Wadosi na wajua. Kwa hiyo Amina, sasa hivi umeanza kuleta kiburi. Umeanza kuleta kiburi baada ya kujua kwamba unafahamiana na boss. Eh? Nitamwambia huyo boss, nione sasa mtafikishana wapi. Umesikia Amina? Uache, yani we ni mama mtu mzima lakini una akili za kitoto. Una shida na mimi, si unifuate uniambie. Kama niliajiri hao unaowaita mazebuka, ungekuja ukaajiri wa kwako. Umesikia? Kama na wewe una elimu. Na ungekuwa una elimu ungekuwa haudeki choo, ungekuwa una nafasi fulani katika hii kampuni. Lakini una kazi ya kudeki choo, una kazi ya kupika chai na kufagia, ndo kazi iliyokuleta hapa katika kampuni. Usinitafute Amina, kwa sababu nitakufanyia visanga na kwenye hii kampuni utaondoka. Nimeshakwambia Amina haogopagi. Hivi unamjua Amina vizuri? Haogopi. Hakuna kitu ambacho anaogopa, wala hakuna kitu ambacho kinaweza kikanitetemesha. Eti Madam HR. Madam HR kitu gani? Eh? Kazi mbaya tu. Wewe na Zamira waga mnaongea nini? Mnamsema mtu mfupi au mnataka nitembee nikamwambie? Unafikiri sijui? Najua vizuri Zamira yule kifua hata akifuniki. Eh? Yaani unamwambia sasa hivi anatafuta hata wa kumwambia saa hiyo hiyo, kwa sababu mbea unakuwa unamtokota, unamwasha huo mdomo. Umesikia wewe? Na nina uthibitisho kabisa na sehemu mnazokaa mnamsema mtu mfupi. Mnatamani aondoke katika hii kampuni ya baba yake. Mnamsema. Wewe unafikiri nikimwambia yule mzee nywele zake si zitachechema namna hii? Awaondoe asubuhi kweupe. Wewe, usinifanyie mchezo mimi. We Amina, ni nini ambacho unakijua? Zamira alikuambia nini? Eh? Huyu Zamira ni mbea sana. Yaani tunakaa tunazungumza vitu huko, alafu anakuja anakuletea wewe. We mwenyewe ndo wewe umechanganyikiwa na maisha. Ngoja nimuone huyu Zamira. Haya, nenda kafanye kazi zako huko. Na bado nitakunyosha tena, nikunyoshe sawa sawa. Haya, na wewe nenda kwenye kazi zako. Na mimi Amina nina mabavu vile vile kama ambavyo uko nayo wewe. Mwangalie Zamira anavyopiga teke. Nakwambia na atapiga teke mpaka akome. Ananikeraga na kimbelembele huyu, kazi kunitangazia ubaya tu kwa watu. Na angejua maisha yangu yanavyoninyookea sasa hivi, Ungekuta kwenye nafasi ambayo nipo mimi ndo yeye yupo, lakini mdomo ulimponza. Wacha niende zangu kazini. Ila huyu Zamira huyu kierere anacho. Kierere anacho, tena anacho kweli kweli, kwa sababu hayo maneno ambayo alikuwa anaongea, hayo maneno ambayo alikuwa anayatapakaza, yani Clara mimi, yani ningemwagia kabisa na vumbi na tope na kila kitu. Yani Zamira hana adabu hata kidogo Andrea. Yani Andrea sijui ulikuwa unakaaje naye, sijui ulikuwa unamstiri vipi. Yani mimi namshangaga Zamira. Sijui yukoje huyu msichana. Wa ajabu kishenzi. Pale ofisini ndo kwanza yani yeye peke yake huo mdomo unavochechema. Kazi eti yeye ni rafiki yake Madamu HR. Madamu HR mwenyewe kazi kuvaa kitu kimoja kuanzia Januari mpaka Disemba, kubadilika badiliki. Eti HR siku hiyo kaniita na nichimba biti. We, nilimwakia kama simjui. Na hivi hata yani wakinizingua pale Joseph Enterprise naweza nikaenda kwa mpenzi wangu huko nikafanya kazi. Yaani sasa hivi ndo simuogopi kabisa, kwa sababu kwanza HR gani? Hana hata adabu. HR hajielewi. Wakati mwingine unapata mshahara na kukopa hata kukurudishia kurudishi. HR eti. Tumemsitiri kwa vingi, lakini sasa hivi mimi kwangu haingii. Andrea, nakuonea raha rafiki yangu, nakuonea raha. Raha ambayo nakuonea sijui hata nikwambiaje. Ukifika Joseph Enterprise usinisahau Clara rafiki yako, rafiki yako wa ubani usinisahau. Ukiwa unafika unakaa pale kwenye kiofisi na mimi niweke kwa kando. Mi nakulinda Andrea, yani usinisahau kabisa.
Haya, jemedari wa kisigino, naona sasa umerudi eh? Naona umerudi baada ya kisigino kuchora barabara. Manake unavyotembea, unatembea ukiambiwa uweke matako yako sehemu moja ukae utulie, hautulii. Yaani unazambaruka tu, unazambaruka tu eh? Binti wewe huwezi kukaa sehemu moja ukatulia, unajidai msanii. Msanii wa nini? Wa kufufua watu ama msanii wa nini? Manake sikuelewi. Na hiyo sauti utasema umekabwa na viazi, unaimbaje sasa eh? Ama unachezea tu hela za maadamu? Manake maadamu yeye anajua kwamba anakaa na mtu, kumbe mtu mwenyewe hata akili hakuna eh? Unajua mi wakati umenibeba beba ukaanza kuniita mpenzi Aaron, mpenzi sijui kipoze au sijui vitu gani, nikajua kweli niko na mtu hapa, lakini siku zinavyozidi kwenda naona kabisa umechanganyikiwa.
Wewe tulia Aaron, tulia, sikiliza nikwambie. Mimi nikitembea nikifanya nini, si mimi mwenyewe sinatembea ili niweze kupata mafanikio. Nakwambia nitanunua gari kali. Wewe nitakuja nagonga tu hizo kucha, nagonga hizo kucha. Alafu wewe sikiliza nikwambie, unajua msanii anaanziaga wapi? Msanii lazima ateseke mwanzoni. Si tunateseka, hatuna pesa. Wewe unafikiri shangazi Kipusa nikianza kutoka akisikia mavokali yangu ataacha kununulia gari? Ataacha kununulia gari? Nitakuacha hapo umezubaa zubaa, unalinda tu. Mtu mwenyewe una kirungu. Sasa akija jambazi analibisu ama akija na ile bastola, wewe utafanya nini? Si hata kuua. Mwangalie kwanza. Usinisumbue mimi wewe. Utakuja kuhadisia kijijini kwenu, namjua huyu, namjua huyu, na mimi wakati huo sikujui sasa.
Wewe leta mtu yoyote hajajaribu hapa na hiyo bastola na hiyo kisu, sijui bisu, sijui kitu gani, uone jinsi ambavyo vitu vitakawa vinahepa, havitoingia hapa. Unanijua Aaron vizuri, nimeaka kwetu wewe, nimeaka hey, nikatambika, nikacheza, nikakatika na kiuno, alafu nataka kusema nini? Hey, wewe Aaron ni mtu mwingine, yaani usinione nimepewa weusi ukajua weusi ni wa bahati mbaya. Weusi ni wenyewe wa kijemedari wewe. Alafu sikiliza nikwambie, leo hautoki hapa ndani. Hey, hautoki hapa ndani. Labda unipe shea mbili za msosi, shea mbili za msosi, tena msosi kama anaokula mdosi. Kama sivyo hakuna mahali unaenda. Yaani leo nitapiga hiyo kichwa, nitapiga hiyo kichwa. Hey, yaani nakwambia huyo shangazi yako akija atakukuta tu, yaani umetaradadi, hauwezi kwenda mbele, hauwezi kwenda nyuma. Yaani hiyo kichwa ni inazunguka tu, inazunguka, sijui itazunguka na mota, sijui itazunguka na kitu gani, lakini itazunguka. Haya, fanya uende. Hey, kwacha. Yaani askari akisema unatetemeka kidogo, unasonga mbele, unakwenda.
Wewe kwani umeambiwa we ni mlinzi wa nani? We ni mlinzi wa nani? We ni mlinzi wa majambazi na mamdogo, so mlinzi wangu. Umesikia wewe? Mimi naruhusiwa kwenda sehemu yoyote kama nimemaliza kazi zangu. Huwezi kunizuia. Na sikiliza nikwambie, na leo utapiga sikupi chakula, sikupi maji. He, Au nikiamua napika yale maviazi matamu na yakanga nakupa. Nione sasa, na maji sikupi. Nione namna ambavyo yatakavyokuwa yanakukaba. Yatakukaba wewe. Na sitokuokoa. Yaani mpaka machozi yatatoka. Ikiwezekana na vijambo prr, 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 na sitokusaidia. Shanteli rafiki yangu, naona leo umeamua kuja kunitembelea ofisini. Karibu ofisini kwangu. Hapa ndo makao yangu. Karibu Joseph Enterprise. Nikuletee nini? Manake ngoja nimwambie Amina kuandalie chai. Sara, hiyo chai mimi ninywe chai ya Amina? Amina huyu ninayemjua huyu mtu mmoja. Hapana bwana, usimwambie aniwekee chai kwa sababu akiniwekea chai Amina nakwambia nimekufa. Hey, anavyonichukia Amina. Anajua kama nimemnyang'anya Doriani wake mimi jamani. Asije akaniua bure. Amina simwamini hata kidogo. Hapana, mimi tayari niko vizuri. Mimi nimekuja tu tuongee mawili matatu, then niondoke nirudi. Leo sina kazi nyingi ndo maana nimepitia hapa. Niondoke nirudi kazini, nikaendelee na hizo ambazo niko nazo. Ehe, niambie rafiki yangu, manake mpaka umefika Joseph Enterprise utakuwa una jambo. Yaani kuna jambo rafiki yangu, mimi nakujuaga. Wewe uendagi tu sehemu bure bure. Yaani na utoke kote huko ulivyokuwa busy siku hizi. Yaani uje tu hapa. Kuna kitu. Niambie. Nakusikiliza mpenzi. Na kweli nina jambo, sikiliza nikwambie. Yule mdogo wako yule, mdogo wake na Marco, Sharon, kaja ofisini, eti anakuja kunionya nisitembee na kaka yake, hataki mie nitembee na kaka yake, sijui mara kaka yake kapunguza mapenzi, mara mimi ni rafiki yako, mara sijui vitu vingi vingi vya kamba kamba tu. Mi ule mtoto ningepewa hata mwezi nikae naye, angefurahi na show. Kwanza ningekuwa na mlamba makofi mpaka akome, kwa sababu adabu hana. Ananifuataje ofisini vile kuja kuniambia eti nisitoke na kaka yake? Yeye inamhusu nini? Inamhusu nini yeye mimi na kaka yake? Vinahusiana vipi? Mahusiano hayo yanatokea wapi? Unajua nikamshangaa, nikamwangalia, nikasema huyu si mtoto tena, msichana mkubwa tu huyu. Angetakiwa awe na akili timamu kichwani, lakini hata akili zenyewe hana. Sijui chochote alienda chuo gani. Jamani. Sharon ana tabia za ajabu, alifika mbali. Rafiki yangu huko alifika mbali. Anakuonyaje? Wewe inahusiana vipi? Yaani yule mtoto mimi nakwambia, ndio maana nilikwambia nilimpiga. Wewe ukaa unaniambia nisimpige. Wewe unaweza ukakaa na mtoto namna ile kweli ukavumilia? Hana adabu hata chembe. Lakini sishangai kama shangazi yake mwenyewe ndo yule, lazima adabu zimtoke. Hana akili hata kidogo yule. Yaani Sara, nilitamani nimrarue, tena nimrarue raru raru. Sema nikakaonea huruma, nikasema nikakapiga. Nakwambia Marco mwenyewe atapata simulizi, anaweza hata akaniacha. Achana nacho rafiki yangu, usije ukakuta kana maradhi ukakazabua kakafa bure, manake kanavyoonekana. Sijui kakoje yani, tabia zake za ovyo ovyo. Ni mdogo wangu lakini ananiuzi. Mimi mwenyewe ningepewa nafasi tu ya kukaa naye yule, angefurahi mbona, angenyoka kama rula. Sema huyu mzee Joseph mwenyewe hajanipatia nafasi, angejua amezaje medali na nusu. Yaani ningemkunguta. Kipindi namkunguta Amina labda cha mtoto. Yeye nakwambia Amina alikuwa anafungwa bandage, yeye angefungwa mabandage kila mahali yani. Kofi moja tu. Sara, ukizungumzia habari za Amina, yani nafurahi, yani nakumbuka mbali. Nakumbuka wakati huo nimekuja nikamkuta Amina kanyoa, umemkunguta bao. Hilo bao lako na wewe Sara. Kiboko. Sijui waga unafanyaje. Nifundishe na mimi mbinu nikiwa nawazabua. Ni bandage tu.
Yaani mama, mi nahisi kama vile nimelogwa kwa sababu mama, hebu angalia maisha yangu yalivyoharibika. Eh? Hebu angalia namna ambavyo nilivyo mama. Sina ninachokiona, sina ninachokiwaza. Ndoto zangu zote yani ni kama zimepotea. Yaani lini nimekuwa tu hivyo. Ile kampuni imebaki kama magofu. Mama yangu, eh? Nimeona nije hata na mama yangu niongee kidogo. Huwezi amini mama, tumekula mkate. Huwezi amini tokea sasa ni wiki na karibia sijapata choo. Eh? Mama, jamani. Ama kama kuna msosi ambao umebaki, hebu nipe kwanza niweze kukazia kazia tumbo.
He, huyu Erika sasa amefika mbali kabisa, anakupatia mkate babangu. Kampuni imeanguka, imeisha kabisa. Li. He, huyu mwanamke kweli ana matatizo. Na mimi nimeanza kuliona tatizo. Uso wangu unauweka wapi mimi mama yako? Kwa jinsi ambavyo nilivyomchamba Latifa, nilivyomsema Latifa, Leo hii naenda wapi mimi jamani? Li, Umejiona baba, umepatwa na nini mwanangu? Nina faida gani mimi huku duniani jamani, nashindwa kumtizama mwanangu? Baba, hata kama ni uchawi, hakuna uchawi wa haraka haraka kiasi hiki. Mbona kampuni imeanguka kwa haraka hivi? Hata kama ni huyo mpinzani wako Chantel, sio hivi baba, ni nini? Mbona hujawahi kuwa hivi eh?
Yaani mama, mimi hapa nimeisha, yaani nimebaki tu mzoga. Hata mapenzi yenyewe ya yule Eric ambao nilijua kwamba ni mpenzi ananipenda. Yaani mama, mi nampenda kwa moyo wote, huwezi amini. Ye wakati mwingine ananiacha, anatoka, anajidai anaenda kutafuta kazi, na akirudi amechelewa mama. Yaani mama, hebu niangalie, sina mia mfukoni. Hapo penyewe nimekuja natembea, niliuza kila kitu mamangu. Yaani mama, sijui nikwambiaje mama, mi naona tu nirudi nyumbani tuweze kukaa pamoja.
Lii mwanangu, hapa ni nyumbani kwako, muda na wakati wowote unaweza kurejea. Lakini Lii baba, eh? Vipi mwanangu, unafikiri mimi kama mzazi najisikiaje eh? Huyu Erika mbona ameamaliza maisha yako kama shetani vile? Kama sijui ni mtu ambaye alimtuma katika maisha yako aje akuvuruge. Maisha yako yalikuwa yanaenda vizuri mwanangu, sikujua kama yangefika sehemu hii ambapo yamefika. Baba, sawa, we rudi tu nyumbani, tuje tuangalie ni namna gani ambavyo tutafanya. Haya, ngoja nikakuandalie chakula mwanangu, uweze kula angalau basi hata uweze kusikia kuna kitu tumboni.